Chombo maalumu kinachoweza kusafiri chini ya maji kimegundua mabaki ya meli iliyozama kwenye kina kirefu zaidi cha bahari duniani. Chombo hicho kiitwacho DSV Limiting Factor kimeifikia meli iliyojulikana kama USS Johnston iliyogota chini ya bahari umbali wa kilomita 6.5 huko Filipino katika bahari ya Pacific. Wachunguzi walitumia masaa kadhaa wakifanya utafiti na kuchukua video za meli hiyo baada ya kwenda zaidi ya mara moja. Meli hiyo ya jeshi la Marekani yenye urefu wa mita 115 ilizama wakati wa vita vya pili vya dunia mwaka 1944 baada ya mapambano makali na meli nyingi za jeshi la Japan. Victor Vescovo aliyeongoza safari hiyo amesema mabaki hayo yapo kwenye kina kirefu kiasi kwamba kuna hewa kidogo sana ya oksijeni huko. Mabaki ya meli ya USS Johnston yaligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Kabla ya hapo, chombo cha DSV Limiting Factor kiliwahi kwenda kwenye kina kirefu zaidi cha bahari Mariana Trench kilichopo kilomita 11 chini ya bahari, pamoja na kwenda ilipozama meli ya Titanic. Kati ya watu 327 waliokuwa kwenye meli ya USS Johnston ni 141 pekee ndiyo walionusurika. Hakuna mabaki ya binadamu wala nguo yaliyopatikana kwenye safari hiyo.